Happy Sabbath, ladies and gentlemen, popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tupashane mawili matatu. Ladies and gentlemen, there is an interesting story article ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Taifa Leo siku ya Jumamosi tarehe 23 Novemba mwaka 2024. Taarifa hizi zinasema kwamba handshake ya Uhuru Ruto njiani. Kulingana na gazeti la Taifa Leo, wanasema kwamba kuna handshake kati ya William Ruto inanukia ipo njiani. William Ruto anamtafuta Uhuru Kenyatta ili waweze kufanya naye kazi pamoja baada ya kuongoza taifa kuweza kumkalia ngumu. Tunaelezwa kwamba William Ruto anataka kuweza kumleta Uhuru Kenyatta kuelekea kwa mrengo wake wa Kenya Kwanza, kwa sababu as we speak upande wa Mlima Kenya mambo yameweza kumkalia magumu William Ruto. Gazeti hili likasema hivi, je, haya mambo ni ya ukweli ama ni porojo serikali imeanza kueneza? Gazeti hili likasomeka hivi: Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta wanasemekana kuanzisha mazungumzo katika kile kinachoonekana kama jaribio la kiongozi wa taifa kupunguza uasi dhidi yake haswa katika eneo la Mlima Kenya. Duru zimeambia Taifa Leo kwamba Rais mstaafu Rais William Ruto pia anajaribu kuridhiana na wandani wake wa zamani ili kuongeza uthabiti katika serikali ya Kenya Kwanza. Ushawishi wa Rais William Ruto umeshuka zaidi katika eneo la Mlima Kenya kwa sababu wakazi wamekasirishwa na hatua yake ya kufanikisha kutimuliwa kwake kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wakazi wa eneo hilo lililompa Rais William Ruto kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2022 pia wameelezea kutoridhishwa kwao na kutotimizwa kwa ahadi alizowapa kuelekea kwa uchaguzi huo. Uamuzi wa Dr. Ruto kufanya kazi na kiongozi wa chama cha ODM vilevile umeweza kuwakasirisha wanamlima Kenya. Mnamo Julai mwaka huu, Rais William Ruto aliwateua viongozi watano wa ODM katika baraza lake la mawaziri, hatua iliyowakasirisha zaidi wakaazi wa Mlima Kenya. So gazeti hili, ladies and gentlemen, linazidi kusema kwamba, sitaki niweza kulisoma lote kwa sababu mimi nimekwisha soma. Linasema kwamba baada ya hayo mambo kuweza kuwakasirisha Mlima Kenya, William Ruto ameweza kupiga hesabu, amegundua kwamba umaarufu wake umeweza kushuka katika taifa letu la Kenya, na hivyo basi anaomba Uhuru Kenyatta aweze kukubali handshake ili wafanye kazi pamoja, angalau Wakenya waweze kumpenda. Meweza kusikia Taifa Leo wameweza kutaja kitu kama vile hatua ya Rais William Ruto kumleta Raila Odinga ndani ya serikali imeweza kuwakasirisha Mlima Kenya, hawataki kusikia stori za William Ruto. Hatua za William Ruto kufanikisha kumuondoa Gachagua mamlakani imeweza kuwakasirisha Mlima Kenya, hawataki kusikia stori za William Ruto. Hatua za William Ruto kututimiza ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni imeweza kuwakasirisha wana Mlima Kenya, hawataki kusikia stori zake William Ruto. So gazeti hili linazidi kusema kwamba William Ruto anaendelea kufanya mazungumzo na Uhuru Kenyatta, na ili kuonyesha kwamba wameweza kukubaliana na Uhuru Kenyatta kufanya kazi pamoja, William Ruto anatarajiwa kuweza kumchagua aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe kutoka upande wa Nyeri kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. William Ruto hataachia hapo, atamchagua vile vile aliyekuwa gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Muriithi kuingia katika serikali yake William Ruto kufanya kazi pamoja, kwa sababu ni gazeti la Taifa Leo limeweza kusema kwamba majina ya wandani wawili wa rais mstaafu yanayotajwa ni aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe na aliyekuwa gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi. Inasemekana kwamba William Ruto anataka kuweza kuwachagua kuwaweka ndani ya serikali kamati ya mawaziri ili kuweza kujipigia debe upande wa Mlima Kenya. But ladies and gentlemen, nimeweza kuzungumza na marafiki wawili watatu kutoka upande wa Mlima Kenya. Nimewauliza, je, do you think the handshake between William Ruto and Uhuru Kenyatta will happen? Wengine wakaniambia kwamba they don't see whether the handshake of Uhuru Kenyatta and William Ruto will work. William Ruto aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta amemaliza miaka yake, aende apumzike. Wanashangaa mbona anataka kumrejesha kwa serikali. Na wananchi wanasema kwamba sio Uhuru Kenyatta ndiye anateseka, ni wananchi ndio wanateseka na utawala mbaya wa William Ruto. Unajua William Ruto yeye anataka kuweza kujiundia jina angalau ajipatie kura za mwaka 2027. Na wananchi wanateseka na utawala wake William Ruto. Nimeweza kuzungumza na wachambuzi wa siasa kutoka upande wa Mlima Kenya wawili watatu. Wengine wameniambia kwamba haya mambo ya gazeti la Taifa Leo kuweza kuandika eti kwamba kuna handshake kati ya Uhuru Kenyatta na Raila, yani na Uhuru Kenyatta na William Ruto, hakuna handshake. Ni serikali imeweza kuunda porojo ili kuweza kupima akili za Wakenya zimeweza kufika wapi. Unanielewa? Kuna huyu wakili mwenye anaitwa Wahome Thuku ameweza kusema hivi, naomba uweze kunisikiliza. There is no upcoming or pending or intended handshake between President William Ruto and the retired President Uhuru Muigai Kenyatta. Not now, not even in the foreseeable future. Wahome Thuku yeye ameweza kusema kwamba hakuna handshake ambayo itafanyika kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta sasa hivi ama siku zijazo. The narrative is crafted by the government operatives to steal the show in Mount Kenya region, especially from Deputy President Rigathi Gachagua. Anasema hivi, as we speak right now, Gachagua ndiye ameweza kuchukua Mlima Kenya. Lakini sasa serikali imeweza kuunda narrative kwenye gazeti la Taifa Leo ili kuconfuse watu wa Mlima Kenya, wale ambao walikuwa wameenda kukaa side ya Gachagua, wahame kutoka side ya Gachagua waingie ndani ya serikali eti kwamba sasa William Ruto wameanza mazungumzo naye Uhuru Kenyatta. Wahome Thuku wakaendelea kwamba it's the height of desperation, the last stroke of a dying camel called Kenya Kwisha. It is carefully intended to indicate that the proposed appointment of former cabinet minister Mutahi Kagwe is endorsed by Uhuru Kenyatta. Kagwe served in both Mwai Kibaki and the Uhuru administration and exited with Uhuru. He has never and does not give any indication that he is politically joined to Uhuru and the hips. His appointment to a single man is not an extension of Uhuru Raila handshake. Uhuru Ruto handshake. Same way, there is a cabinet minister who served under Uhuru and now under Ruto. The current housing PS served under Uhuru as well, and many others. Their continued in government has nothing to do with Uhuru. The former president is not naive or politically dishonest. He told the country to reject Ruto, and he has never changed. He will be the last. He will be the last to stretch the hand, and in any case, he knows there is nothing to salvage in the administration. This narrative may damage Mutahi Kagwe's reputation and standing, but in the same breath, if anyone is hoping to use it as fodder to hoodwink the milk and milk the Mount Kenya like a dry cow, sahau sana. Unasikia, hao ni baadhi ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hii article ambayo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Taifa Leo kwamba kuna handshake kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta. Watu wengi ambao nimeweza kuzungumza nao Watu wengi wanasiasa kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kwamba ili gazeti la Taifa Leo liliweza kupewa information na National Intelligence Service NIS kuweza kupima akili za watu zimeweza kufika wapi. They wanted to see the reactions of Kenyans. Na nielewa wapenzi watazamaji. They wanted to see the reactions of Kenyans by saying that they want to work together with Uhuru Kenyatta. Na nielewa wapenzi watazamaji. But ladies and gentlemen, why do you think William Ruto is so desperate up to an extent anaenda kuandika kwenye magazeti kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa upcoming handshake between Ruto and Uhuru Kenyatta? In politics, ladies and gentlemen, nothing happens out of a mere coincidence. In politics, everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. William Ruto sasa hivi ameweza kugundua kwamba Mlima Kenya haipo na yeye. Anataka kuweza kutumia kila juhudi kuweza kuhakikisha kwamba Mlima Kenya ambayo iliweza kuondoka katika ngome yake ya Kenya Kwanza baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani inarudi. What is William Ruto trying to do by saying that there is an upcoming handshake between him and Uhuru Kenyatta? Number one, William Ruto is using a strategy to soften the ground for the Mount Kenya MPs who are his allies, more so after Rigathi Gachagua impeachment. Baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, Mlima Kenya iliweza kukaa mbaya sana kwa William Ruto na wandani wake. Wabunge wale ambao waliweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hawawezi wakaenda kwa ground upande wa Mlima Kenya waweza kuzungumza. Kipindi ambapo hawawezi wakaenda Mlima Kenya, meaning hawawezi wakaenda wakauza William Ruto upande wa Mlima Kenya kwamba wampee wakati. And that is why haujawahi ona Kimani Ichung'wah akienda Mlima Kenya, because the ground is so hostile. So William Ruto anataka kupima Mlima Kenya jinsi ambavyo watareact baada ya kusema kwamba there is an handshake ambayo inakuja ili waweze kufanya kazi pamoja na Uhuru Kenyatta. Anataka kuona jinsi ambavyo watu watafanya, watu watareact vipi. Akiona kwamba watu wameweza kukubali kwamba Uhuru Kenyatta waweze kufanya kazi na William Ruto, William Ruto sasa ataenda atumie all the means kumpata Uhuru Kenyatta wafanye kazi na yeye, ndiposa ground iweze kutulia. As we speak, ground iliweza kuhama, wabunge wakaweza kuchukiwa baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Because Uhuru Kenyatta akikubali kufanya kazi na William Ruto, Mutahi Kagwe ataingia ndani ya serikali. Unajua William Ruto anataka kuweza kutumia calculation moves. Mutahi Kagwe anatoka eneo la Nyeri County. Rigathi Gachagua alikuwa anatoka upande wa Nyeri. Gachagua akaweza kuondolewa mamlakani. As we speak, Nyeri haina any senior most politician. So wameweza kuamua kumleta mtu ambaye anaitwa Mutahi Kagwe. And that is why kuna huyu mbunge wa Mathira mwenye anaitwa Eric Wamumbi aliweza kukuja akaposti hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ninaomba niweze kukusomea. Mutahi Kagwe worked as a minister during the famous Kibaki administration and also worked as a minister during the Uhuru government. I'm not saying anything. I'm just saying that he worked. So huyu mtu mwenye anaitwa Eric Wamumbi anajaribu kuwaambia wanamlima Kenya kwamba Gachagua aliweza kuondoka, ndio ni kutoka eneo la Nyeri, lakini sasa hivi tena tumeweza kumleta mtu ambaye anaitwa Mutahi Kagwe na yeye vilevile ni kutoka eneo la Nyeri. Hakuna haja muweza kulalamika eti kwamba Gachagua aliweza kuondolewa. So what William Ruto is trying by pushing the handshake between him and Uhuru Kenyatta is trying to soften the ground for Mount Kenya MPs.
Number two, William Ruto believes that as we speak, Uhuru Kenyatta is the Mount Kenya kingpin. And by poaching Uhuru Kenyatta, he could have gotten the Mount Kenya votes ahead of 2027 general election. You know, ladies and gentlemen, Mount Kenya wameweza kumkataa William Ruto kwa sababu aliweza kumleta Raila Odinga, ameweza kukataa kutimiza ahadi zote. William Ruto ameweza kushindwa mahala ambapo atatoa kura ambazo aliweza kupata kutoka upande wa Mlima Kenya. Amegundua kwamba Gachagua sasa hivi ameweza kuchukua eneo la Mlima Kenya. Kipindi ambapo Gachagua ameweza kuchukua eneo la Mlima Kenya ili kugawa kura za Mlima Kenya, anataka kuweza kumchukua Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba the Mount Kenya people are regretting for not listening to Uhuru Kenyatta. Na sasa hivi kuna possibility kile ambacho Uhuru Kenyatta ataweza kuwaambia ndicho watafuata. William Ruto kuna akili kwamba akimpata Uhuru Kenyatta bila shaka atakuwa amepata eneo la Mlima Kenya ili mradi aweze kupata kura za awamu ya pili mwaka 2027. Number 3, William Ruto unajua ni mtu mwenye amekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu. William Ruto kitu ambacho anataka kukifanya kwa kuweza kueneza haya mambo eti kwamba kuna handshake kati yake na Uhuru Kenyatta. William Ruto wants to block Uhuru Kenyatta from revenging against him. You know, Uhuru Kenyatta is very bitter with William Ruto, jinsi ambavyo waliweza kumtusi kipindi cha kampeni, jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuincite eneo la Mlima Kenya likamchukia Uhuru Kenyatta. Uhuru na yeye anataka kuweza kumwadhibu William Ruto, amwambie kwamba uliweza kutumia njia mkato ukaingia mamlakani na sasa hivi mimi ndio kusema. Anaweza akaamua akamsponsor Kalonzo Musyoka aweze kugombea kiti cha urais 2027 ama aweze kumsponsor Fred Matiang'i. Kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni kuweza kumtafuta kwa udi na uvumba Uhuru Kenyatta ili asiende kupeana uungwaji mkono kwa mtu mwingine. He wants to block Uhuru Kenyatta from revenging against him. Na nielewa wapenzi watazamaji, but nimejaribu kuzungumza na watu wa Mlima Kenya, wameniambia kwamba haya maneno ambayo yameweza kuandikwa kwenye magazeti ni mambo ambayo ni ya porojo, ni mambo ambayo William Ruto anataka kueneza ili kuweza kuona reactions za Wakenya zimeweza kufika wapi. Ladies and gentlemen, sitaki mimi niweza kuwaamuria. Do you see any possibility of William Ruto and Uhuru Kenyatta working together? Do you see any possibility of William Ruto and Uhuru Kenyatta working together? And if Uhuru Kenyatta decides to work with William Ruto, will Mount Kenya listen to Uhuru Kenyatta or they will listen to Rigathi Gachagua? What is your take, ladies and gentlemen? Ninaomba uweze kunipea wazo lako la maoni. Ninarejea na mingi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki.